Moja, wa huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumati al-barri wal-bahri. Aya hii Mwenyezi Mungu ndo aliowajalia hizi nyota ili muongoke nazo katika ziza za bara na bahari. Mwenyezi Mungu aya hii amemaliza, qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun, tumepambanua hii aya kwa watu wenye kujua. Baada ya aya hii amefuata nini? Wa huwa alladhi anshaakum min nafsin wahida, na yeye Mwenyezi Mungu ndo alowaanzisha nyinyi ijadi ile min nafsin wahida. Kisha akasema famustaqarrun wa mustawda'un. Kisha Mwenyezi Mungu akamaliza qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Awe tukua juu juu, hawa ambao kwamba hawataki kila kitu wataka kuchukua juu juu. Mtu atajiuliza, qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun, qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun, na aya zimefuatana, kwa nini huku ya'lamun, kwa nini huku yafqahun? Mwenyezi Mungu alipozungumza masala ya nyota nujum, sababu siku hizi wanazuoni wa nyota wingi, kisha piga picha zako tatu kuisha, wewe ni tabibu kabisa hapa. Kija muhimu tu ujue tu kitu kidogo basi, ama sivyo? Qad fassalna al-ayati liqaumi ya'lamun, ni kujua tu baadhi ya kivitabu vitabu basi, kwisha. Oh, jamaa mbaya, basi kwisha, shakuwa mbaya. Lakini ndio fa mustaqarrun wa mustawda'un, mambo ya mustaqarr, mwanadamu kukaa katika ile rahim, kizazi. Hapo hakuna ya'lamuna, hapo ni uende ukasome ufahamu hizi sijui za kizungu. Hasa Mwenyezi Mungu aliposema hii hapa takana kusoma sana skuli, sema yafqahun, kufahamu, fahamu ya ndani yatakana. Hapa ilmu nujumi kila mmoja nini nasema liqaumi ya'lamun. Utapata wapi kama ufarikishi baina yafqahuna na ya'lamun? Ukiwa wataka kupita juu juu, haiwezekani.